Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia na vibana vyombo vya dola, ajali barabarani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Spika ashtukia PhD za kununua, sema hazikubaliki, zina athari kwa elimu taifa. Bunge la unga mkono kufutwa kwa matokeo kidato cha 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Majaliwa atoa maagizo kukabili majanga, habari katika ukurasa wa 4. Kikongwe miaka 80 adaiwa kunajisi mjukuu, habari katika ukurasa wa 20. Tume haki jinai kutembelea mikoa 14 wilaya 30, habari katika ukurasa wa 3. Muswada wa bima ya afya wasubiri sheria ya Habari Leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yasubiri bilioni 351 IMF kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni danadana za tawala bima ya afya kwa wote, muswada wa kwama tena kusomwa bungeni ni baada ya mvutano kwenye kikao, serikali ikidaiwa kukosa takwimu na chanzo cha fedha za utekelezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mawaziri watoa kauli maumivu bei ya vyakula, habari katika ukurasa wa 6. Utitili PhD za mchongo wazua balaa, waziri aonya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili, mzigo unaomsubiri Mafuru akiteuliwa kuongoza IACC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika utata ajali ya basi ikiwa 12 wadau walia ubovu wa barabara, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jinamizi la ajali sasa la shika kasi, fresha nayo ya ua 12 ikitoka Bukoba kwenda Dar yagongana uso kwa uso na lori, ni baada ya ile ya Korogwe iliyoua 21. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika tetemeko la sababisha taharuki Tanga, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika upepo waezua madarasa nyumba za walimu, habari katika ukurasa wa 4. Mikoa kuwa na maghara vifaa vya maafa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yaanika madudu waliofutiwa mtihani 2022, habari katika ukurasa wa 3. Jela miaka 30 kwa wizi kwenye malori, habari katika ukurasa wa 5. Kagame amshutumu Tshisekedi kwa kutoheshimu mkataba wa amani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika rais anunua magari 727 ya kubebea wagonjwa nchini, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ajali ilivyoua abiria 12 na majeruhi 63, wamo askari waliosafirisha mtuhumiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika umeme wa kuhamisha huduma Muhimbili kwa saa 5, habari katika ukurasa wa pili. Bunge lataka hatua kasi kuzagaa PhD za mchongo wa habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kauli tata ya Mwigulu ibua jambo bungeni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika Lissu afuata gari polisi aliweke makumbusho, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi apata mbinu kuiua US Monastir, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni serikali kufuatilia miradi yote nchini. Majaliwa asema serikali imeandaa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini, afichua namna serikali ilivyojipanga kikamilifu kudhibiti matumizi. Wananchi waliochukuliwa maeneo kupisha ujenzi wa miradi watalipwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika chanzo ajali iliyoua watu 12 chatajwa, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi apania kuendeleza utalii Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Spika utoaji udaktari wa heshima uchunguzi wa habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika muswada wa habari kusomwa leo bungeni, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, SMZ inaujengea mazingira mazuri utalii, asema una faida kubwa kiuchumi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika tetemeko la 4.7 lapiga kaskazini Pemba, mamlaka yasema ni hali shwari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Jafo afafanua bungeni sakata la kuzuiwa ndizi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Polisi wakabidhiwa mashine ya utoaji faini za papo kwa papo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika CCM Zanzibar yaagiza miradi umwagiliaji ikamilike, habari katika ukurasa wa 3. Idadi ya vifo yaendelea kupanda Uturuki Syria, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni muda aachiwa show ya Tunisia, Aziz Ki Jobu uwajazwa minoti, Nabi apata dawa ya baridi kali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Shirikisho US Monastir versus Yanga Jumapili saa 1 kamili usiku Tunisia. Lakini pia gazeti hili limeandika Mzizima dabi ipo pale pale, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho Saido ni pigo ila msikonde, alimaliza bifu la Kapombe Mwenda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama la wana hesabu kali, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Matola akabidhiwa striker, Yakuba Yehefu ipo hivi, Man United itasubiri sana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika CAF leo Ijumaa ni Raja Casablanca versus Vipers, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili, ikiwa leo ni sehemu ya 19. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele baada ya kuwasoma Monastir, Nabi nimewaona wamekwisha, afichua ubora na upungufu wao, aongeza programu ya mazoezi Tunisia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. US Monastir versus Yanga, mchezo utapigwa Jumapili saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Brazil amwandaa Saido kuwaua Waarabu, aongezea hasira mastaa Simba. Yanga wataja sababu ushindi Tunisia. Baleke aandaliwa kuwamaliza Horoya. Sako akoleza moto Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Championi Jumaa leo limeandika Morrison anza tizi kwa siri. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.